Okay, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, we back again. Mimi naitwa Lisiki, as I told you always. Sasa nimekuletea ile story ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu kwamba okay, Harmonize na Kajala wameachana. Sawa. Harmonize alikuwa akitamba sana na kusema kwamba Kajala 1 and 2 tena zote ni range. Yaani akimaanisha kwamba alimhonga mtoto wa kike ama alimpatia mpenzi wake Kajala magari mawili ambayo ni aina ya Range Rover, na baada ya kuachana ama taarifa kutoka kwamba wameachana, watu wengi walikuwa wanajiuliza, man, hiyo Range Rover iko wapi kwa sasa hivi, mbona hatuioni? Na je, Kajala kairudisha ama Harmonize amemwachia aende nazo? Kwa sababu nafahamu Harmonize pia pesa ziko sasa hivi. So haya ni maswali mengi ambayo watu wengi walikuwa wanajiuliza, hata mimi pia nilikuwa najiuliza kwamba Harmonize ameamua kumwachia bibi aondoke na magari yote mawili, kwa sababu alipromo pia kupitia nyimbo yake ya Deka kwamba yale magari amempatia Kajala, na aliandikwa pia katika plate number pale Kajala 1 and Kajala 2. So hayo magari yalikuwa ni rasmi kabisa ya bibie Kajala, lakini kupitia Insta story yake kwa sasa hivi, kama utakuwa umeifuatilia utakuja kugundua kwamba yale magari ambayo ni Range Rover yameonekana kwenye hii video ambayo akionekana Harmonize asubuhi kabisa na mapema anaelekea kwenye gym ambayo huwaga anafanya mazoezi. So baada ya kurecord video ile pale kwenye parking yake pale kwenye magari ya thamani, pia Range Rover imeweza kuonekana ambayo watu walikuwa na dau wanashuku kwamba atakuwa ameondoka nayo Kajala, lakini guess what, Range Rover imeonekana pale ikiwa haina plate number. Ina maana hata plate number imeweza kutolewa na rasmi sasa hivi ni Range Rover ya kwake Harmonize. Labda mchuchu mwingine ambaye ataweza kupatikana kupitia moyo wa Harmonize anaweza akakabidhiwa pia hizo Range Rover, maybe we don't know, kwa sababu Harmonize ameonekana akipenda kutembelea magari ya juu sana kama vile VX, I mean V8 pamoja na hiyo ambayo anaonekana amepanda hapo. So wewe niambie, unahisi kweli Kajala alipewa zile gari ama aliandikishwa tu, ama kwenye mitandao tu ilikuwa kwamba mama zitumie, lakini ukiondoka basi? Kwa sababu mwanzoni alituonyesha kabisa kwamba zile kadi ambazo zinaonyesha Range Rover ya kwanza na ya pili zilikuwa zina jina la Kajala. So Harmonize amefanya hatua ya kwenda kubadilisha hata majina kwenye kadi ama imekuwaje? Tunachezewa akili kinamna gani hapo? Hebu dondosha komenti yako hapo wewe pia ambaye una utaalamu wa magari. Je, gari likishaandikwa jina la mtu mwingine, lile gari pia unaweza ukalirudisha likawa la kwako, ama lile gari unatakiwa ukae nalo mwenyewe hata kama ulipewa? Dondosha komenti yako hapo. Mimi naitwa Lil CK, hapa ni Bongo Plus TV. As I told you before, habari, burudani na matukio, hii ndio sehemu pekee ya kuweza kuzipata. Na kama hujasubscribe ama hujajiunga na sisi kupitia YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza hiyo alama nyekundu hapo iliyoandikwa subscribe, bonyeza kengele pia ili uwe unapata taarifa kila unapoachia video zetu kupitia mtandao huu wa YouTube. Lakini pia pale Instagram tu follow kama Bongo Plus TV kwa ajili ya stories zote za dakika yoyote ambazo zinatokea kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukazipata pale. Na personal mimi natumia Lil CK, ukinifollow pia utakomentisha kinoma noma, kwa sababu nakuletea habari kila kukicha. Sasa hivi niseme nashukuru kwa muda wako and keep on touch.